Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu yanakwenda kuchezwa bila mashabiki bora. Afrika nzima kwenye nchi 54 mashabiki bora wanapatikana Simba Sports, ambao mwaka huu tutaonekana klabu bingwa barani Afrika, tutaonekana shirikisho. Tunakwenda kujipanga.
Unadhani Kisugu hii imetokea kwa bahati mbaya?
Mimi nasema huwezi ukasema bahati mbaya kwenye mpira, lakini kuna muda kwenye football dunia nzima, kuna muda kuna anguko la wakubwa. Leo unapozungumzia Wydad Casablanca unakwenda kuzuia klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Klabu bingwa haipo.
Na hati hati shirikisho.
Hata hati shirikisho naye kuwepo. Hii nini maana yake? Kuna muda wakubwa wanapitia kwenye njia ngumu. Mwaka huu wakubwa kwenye bara la Afrika tumepita kwenye njia ngumu. Sisi kama Simba tutajipanga, tutaenda kuangalia wapi tulikosea. Mimi naamini tutarudi katika ubora wetu. Kikubwa niwaambie tu wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, najua tumeumizwa, najua tumechukizwa. Na moja sababu ya kuchukizwa ukiachilia ubingwa, tumezoea kuna maisha fulani ya kuishi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeyakosa, lazima tumie. Lakini siku zote kuna kitu kinaitwa busara na kuna kitu kinaitwa nini? Hekima. Sifa ya baba haiwezi kupotea kwa sababu mtoto umelala na nini? Na njaa. Sifa ya baba itabaki kuwa
Umesema?
Sifa ya baba haiwezi kupotea kwa sababu ya mtoto kulala na nini? Na njaa.
Simba atabaki kuwa mwanaume.
Ya saba kwa ubora katika bara la Afrika.
Kisugu, kwa hivyo kwa namna hii kwa msimu huu Simba mkubali kwamba mmefeli ama mlikwama tu kwa
Kuna kufeli na kuna kufelishwa.
Kwa mmefelishwa.
Sisi hatujafeli, sisi tumefelishwa.
Na nani?
Tumefeli, hatujafelishwa.
Na nani Kisugu aliyewafelisha nyinyi?
Nendeni mkaangalie, kuna maisha ambayo tayari Simba tumeshajikatia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kweli kabisa.
Na sio sisi tu, hata wenye mashindano shirikisho barani Afrika wanajua kabisa moja ya timu inayoleta chachu na hamasa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni Simba Sports. Na hii moja ukitaka ushahidi, mashindano ya African Football League kwenye nchi 54 kwa maana bara zima la Afrika wameona walete Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya nini? Simba Sports. Na hii kwa sababu ukiachilia ubora wa Simba, ukiachilia ubora kwenye pichi, lakini Simba ndio klabu pekee na mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu yanakwenda kukosa hamasa. Mashindano ya klabu bingwa Afrika mwaka huu yanakwenda kukosa hamsha hamsha. Mimi naamini saa hizi Kisugu nimeumia, lakini naamini rais wa CAF ameumia zaidi kuliko Kisugu. Hey, mashindano yanakwenda kukosa ubora. Mashabiki bora hawapo. Kwa hiyo ni anguko licha la Afrika. Nimesema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna mashaka. Kwanza anayekwenda kutuwakilisha amejunga kwenye ligi yetu. Ubingwa wake umepatikana kimagumashi. Tunapokwenda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika,
Sisi tumewachia miaka 3, mama tunamheshimu sisi. Katuweka tumboni miezi 9. Mpaka unafikia kulia mama ushatoka tumboni.
Tena tunarudisha lawama kule kule, wampe Mo timu. Kama hawataki kumpa basi waseme chochote wanachotaka, waseme hawataki kumpa kabisa, ili tujue kwamba hana timu, kwa sababu sasa hivi mtamlaumu hatoi pesa. Huwezi tu kila siku katoa pesa zako za hisani, na wakati hii timu sio ya kwako, wewe unafanya kusaidia tu, huwezi kumlaumu kwa kitu chochote. Basi kwa kiasi kikubwa wampe hii timu aweze kuwa nayo, aiongoze, transformation ikamilike, ili Mo aichukue timu moja kwa moja. Lakini wakiendelea kukaa hivi, tutaendelea kuumia na tutaendelea kuteseka. Na kama hawamtaki, waseme hawamtaki kabisa, tujue nani mwingine anakuja kuiongoza Simba au kuwa mwekezaji wa Simba. Sio kwamba wanatufunika funika kila siku. Kwa hiyo sisi tumeshachoka kufunikwa funikwa. Kama hawamtaki waseme, na kama wanampa nafasi wampe nafasi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumepata nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tatu tuliopata, lawama zote kwa viongozi wa Simba.
Napigia makofi mara tatu kwa bingwa wa ligi kuu.
Mimi nishawapongeza na nawapa hongera zao, wamechukua ubingwa kwa namna yoyote ile. Hongera kwao. Ila siwezi kupiga makofi.
Bingwa hadi leo hii hata Afrika hiyo wakisikia kwamba Simba kaangukia shirikisho lazima asikitike, sio mimi tu na Simba, lazima asikitike na ajiulize inakuja kuwaje timu ambayo imetoka kwenye Super Cup, Super League, leo hii shirikisho inakuja kuwaje? Majanga tu. Wache ondoke, wache ondoke, wache ondoke. Kucheza mpira, ligi imeisha, tulichokipanda tumekivuna.
Acha maisha yaendelee. Lakini ninakwambia kwa viongozi hawa hatuna kitu. Na mimi nawaambia wanachama ambao na uwezo kuondoa viongozi, wakiendelea kukaa kimya eti kuogopa viongozi wa Simba, wakiongea wao wanapigia simu, Simba wataiua
wenyewe.
Yaani wakiendelea kukaa kimya kwamba mimi mwanachama nikiongea nitapigiwa simu na kiongozi, hatuwezi kuwa na timu. Si umeelewa hapo? Yaani kama mwanachama kwanza awe mkali yeye kwanza, kabla ya mimi mshabiki. Yeye anatakiwa awe mkali mwanachama. Yeye ndiye amemchagua yule akae pale. Kwa anatakiwa awe mkali kabla ya mimi mshabiki.
Si ndio wenyewe mmekuwa wakali?
Wakali vipi sasa? Ukali si ndio kama huu?
Ah, wachache.
Mimi sio mwanachama, nikipiga kula inakuwaje? Sio mwanachama hapa nilipo.
Changamoto.
Changamoto.
Shida imeanzia
Haya, wale ambao mmemchagua ndio ambao ana namba zake za simu. Ukiongea anakupiga simu. Hata wewe. Haya, unafikiri tafadhali.
Tukutane msimu ujao, kila laheri kwenye shirikisho.
Haina noma.
Hapo hapo.